Bavicha tumemsikiliza IGP Sirro jana katika hotuba yake yote na waandishi wa habari iliyochukua dakika 23 na sekunde 15, na dakika ya 15 akaanza kumzungumzia mwenyekiti wa chama taifa. Kuna laini ambazo ningependa Watanzania wajue. Kwanza ningependa Watanzania wajue mwenendo wa jeshi la polisi tangu lilipokuwa mikononi mwa IGP Sirro. Lazima Watanzania waelewe kwamba jeshi la polisi tangu limekuwa chini ya IGP Sirro limekuwa likifanya mambo kwa double standard. Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye ni makamu mwenyekiti wetu wa chama alishambuliwa Dodoma. IGP Sirro hakuwahi kuwaambia Watanzania nani alimshambulia Tundu Lissu. Jeshi la polisi aliposhambuliwa mwenyekiti wa Chadema Taifa Dodoma, Mheshimiwa Freeman Aikael Mbowe akavunjwa mguu wake, jeshi la polisi halijawahi kusema linamshikilia nani kutokana na shambulizi hilo la viongozi wetu. Kupotea kwa Beni Sanane, kupotea kwa Azory Gwanda na wengine ambao wamekuwa na mawazo mbadala na yaliyoko yanayoshikiliwa na dola. IGP Sirro sio tu kwamba hajawahi kujitokeza kukemea hadharani, lakini hata washukiwa wa mambo mabaya yanayofanywa dhidi ya wapinzani, especially dhidi ya Chadema, IGP Sirro hajawahi kujitokeza. IGP Sirro jeshi lake la polisi limekuwa likilinda mikutano ya hadhara ya Chama cha Mapinduzi na kuingilia mikutano ya ndani ya vyama vya upinzani, especially Chadema. Waandishi wa habari, mnajua namna ambavyo Shaka amekuwa akifanya mikutano ya hadhara. Mnajua namna ambavyo katibu mkuu wa CCM amekuwa akifanya mikutano ya hadhara. Licha ya Mheshimiwa Rais kusema kwamba mikutano ya hadhara isubiri, ingawa na yenyewe ni kuvunja sheria yetu, kuvunja katiba ya nchi, lakini jeshi la polisi chini ya IGP Sirro halijawahi kuingilia mikutano ya hadhara ya Chama cha Mapinduzi. For the records, halijawahi, ila linaingilia mikutano ya ndani ya vyama vya siasa. Jeshi la polisi la IGP Sirro linaweza likagundua eti njama za kuua viongozi wa serikali na lisiweze kugundua waliofanya mabaya dhidi ya viongozi wa upinzani. Eti njama anagundua, ila ukimuuliza nani kampiga risasi Lissu, Sirro hajui. Ukiuliza nani kamshambulia Mbowe, Sirro hajui. Mtakumbuka Aishi Hoteli mwenyekiti wetu alivamiwa na watu wamebeba bunduki wakiongozwa na Sabaya na CCTV kamera zikatoa. IGP Sirro hakuwahi kuchukua hatua yoyote kwa vile ni wapinzani. Kwa vile ni wapinzani. Tumesikiliza speech yote ya IGP Sirro. IGP Sirro anasema jeshi la polisi haliwezi likambambikizia kesi Mheshimiwa Freeman Mbowe. Namkumbusha IGP Sirro, Rais Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani alivionya vyombo vya dola kubambikiza kesi, na kesi zaidi ya 100 zilifutwa za watu waliobambikizwa. Ni ushahidi tosha kwamba jeshi la polisi na vyombo vya dola vimekuwa vikibambikiza watu kesi. Ndiyo maana rais alisema visibambikize watu kesi. IGP Sirro akiwa kiongozi wa jeshi la polisi, nawakumbusha, Rais Magufuli aliwahi kumwambia Watanzania sio wajinga. Watanzania sio wajinga. Ilikuwa ni ushahidi tosha mwingine kwamba jeshi la polisi linafanya mambo likiamini Watanzania ni wajinga, na Magufuli alimkumbusha Watanzania sio wajinga. Ndugu waandishi wa habari, mtakumbuka nimetembea nchi nzima mimi kutembelea wafungwa wa kisiasa kwenye magereza mbalimbali nchini Tanzania, na wenyewe ni ushahidi kwamba jeshi la polisi hata wakati wa uchaguzi lilibambikiza watu kesi. Tatolea mfano Mpwapwa, walibambikizwa kesi, wamekaa mahakamani, wamekaa magereza zaidi ya miezi 4, alafu wanakuja kuachiliwa kwamba hawana interest ya kuendelea na kesi. Ni ishara wazi kwamba limebambikiza watu kesi. Tazungumzia habari ya Njombe, tazungumzia habari ya Mbeya ambako kuna watu wetu zaidi ya 60 waliweza kukamatwa na kupewa kesi za uhujumu uchumi na mauaji. Wamekaa ndani zaidi ya miezi mingi kidogo. Wako waliosalia bado tunataka vyombo vya dola viwaachilie huru watu wao, lakini wengine wameweza kuachiliwa Kwamba serikali haina interest ya kuendelea na kesi ni ishara nyingine kwamba jeshi la polisi limekuwa likibambikiza watu kesi. Ndugu waandishi wa habari, mtakumbuka kuhusiana na kilichotokea miaka ya nyuma kidogo, ambapo Mheshimiwa Mbowe mwenyewe na wenzake waliweza kukamatwa na kuhusishwa na mauaji ya Akwilina Akwilina. Jeshi la polisi lilisema lina ushahidi, kama ambavyo jana IGP Sirro amesema ana ushahidi. Lilisema hivyo. Lakini Mahakama Kuu imesema Chadema na Mheshimiwa Mbowe hawakuhusika na imewaachilia huru, licha ya kwamba mahakama ya chini iliwafunga ama kutoa milioni 350 ambazo Watanzania nyinyi mliweza kulitoa. Waandishi wa habari, mnakumbuka kesi ya Mdude Nyagali. Ni ushahidi mwingine tena ambao unaonyesha kwamba jeshi la polisi limekuwa likibambikiza watu kesi. Mdude aliyenyang'anywa ufunguo wake na baadaye alivyokwenda kusechiwa wakasema ana madawa ya kulevya, anasafirisha madawa ya kulevya. Mahakama haijaona hatia kwa Mdude, lakini jeshi la polisi lilisema lina ushahidi na lilitoa ushahidi mahakamani. Ni ishara wazi kwamba jeshi la polisi limekuwa likibambikiza watu ndani.